Samia hoye! Dr. Nchimbi hoye! CCM hoye! Na mimi mbunge wenu safi na diwani mstaafu Nyara hoye! Piga makofi kwenu. Kwa hiyo nimetoa hizi bati 100 kwa ajili ya watu wa Ibumila kwa ujenzi wa ofisi ya kijiji, sawa sawa. Hii ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Nawatakia kila la heri. Najua na nyie wananchi mnaendelea na michango, si ndio jamani?
Ndio.
Kwa na mimi nimewachangia kama sehemu ya mbunge wenu wa jimbo la Lupembe. Sawa sawa jamani?
Sawa.
Nawatakia kila la heri, Mungu akipenda tutaonana tena.
Bado.
Awatumikie watu Ibumila oye. Wana Ibumila, mimi mwaminifu sio mwaminifu? Mimi mkweli sio mkweli? Ninatosha sitoshi? Unatosha. Nipigie makofi mengi. Ili mpate huduma, muhudumiwe na serikali yenu. Na niliwaambia siku ile hapa Ibumila, nataka tukimbie spidi kufanya maendeleo. Sawa sawa jamani.
Kwa niaba ya wananchi wa Ibumila ninashukuru sana kwa kupewa hizi bati, na katika mipango yangu ambayo niliingia kwenye madaraka tulitunga na wimbo unaosema kuna ofisi, kuna ujenzi wa sekondari, kuna ujenzi wa mkondo B. Mkondo wa ofisi ndio hii bati tayari zimeshafika, utekelezaji unaanza, na sekondari majibu yameshatoka, utekelezaji unaanza, na madarasa matatu tayari tulishapewa na halmashauri, vyumba vitatu vya madarasa. Kwa hiyo nategemea kazi hii mara moja itaanza. Asanteni sana kwa kunipa.
Na mimi kama chama ninayesimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya viongozi wote wa kata ya Kichiwa pamoja na matawi yote, napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Hatukutarajia kwamba unaweza kuyafanya haya. Kama Chama cha Mapinduzi tunakushukuru sana, na zaidi ya yote tunaendelea kukuombea Mungu akuzidishie pale unapokwenda kupatoa akapajaze tena. Wanaibumila wana imani na wewe, na amini uchaguzi unaokuja wako pamoja na wewe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nitoe wito kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ibumila. Bati hizi zimekuja, kinachotakiwa sasa jengo lianze kusimama haraka iwezekanavyo.
Kwa niaba ya wananchi wa Ibumila ninashukuru sana kwa kupewa hizi bati, na katika mipango yangu ambayo niliingia kwenye madaraka tulitunga na wimbo unaosema kuna ofisi, kuna ujenzi wa sekondari, kuna ujenzi wa mkondo B. Mkondo wa ofisi ndio hii bati tayari zimeshafika, utekelezaji unaanza, na sekondari majibu yameshatoka, utekelezaji unaanza, na madarasa matatu tayari tulishapewa na halmashauri, vyumba vitatu vya madarasa. Kwa hiyo nategemea kazi hii mara moja itaanza. Asanteni sana kwa kunipa.
Tano tena. Usikunje ngumi, nyosha hivi. Tano tena.